Ukweli hata nguvu sina, kutwa ninashinda maumivu, usoni huzuni yatima, moyo umejawa magugu, na sijui usaliti kosa langu ndo nafanya nteseke, aliyakuwa sijui mabaya, sasa iweje nitese na sina furaha, mapenzi yanatesa akili yangu, mwili majeraha, napagawa na wivu tu wangu kutwa nzima, sioni thamani ya upendo wangu hadi nashindwa, uvumilivu umeshinda, siwezi. Machozi, machozi.
Karibu kaka.
Samahani.
Bila hata samahani.
Nahisi utakuwa mwenyeji wa maeneo haya.
Ndio, mimi ni mwenyeji.
Kuna mzee fulani nilikuwa namuulizia, ni maarufu sana kwa kijiji hichi. Anaitwa Mzee Mponyo.
Mimi Mzee Mponyo simfahamu, labda sina msikia.
Kwa hiyo huwezi kujua hata sehemu ambapo anaishi, labda mtu yoyote ndiye ambaye anaweza kanielekeza maeneo anaishi.
Wewe ungeenda tu ukamuuliza, ungekutana na mtu kule mbele.
Okay, sawa. Asante.
Sawa.
Naira, unatambua kuwa mimi nawe tumetoka wapi mpaka imefikia unachukua hatua ya kuja kuolewa na mwanaume mwingine? Mimi ni mwanaume ambaye nilikupenda sana, ni mwanaume ambaye nilikuwa na malengo na wewe. Sijui ni nini kilichokuta mpaka ukafikia hii hatua, ukachukua maamuzi bila hata kunishirikisha mimi. Huyu mwanaume ambaye unaishi naye ananizidi nini mimi? Yaani isitoshe umeenda kuolewa na mwanaume wa kawaida sana, mwanaume ambaye hata hajui thamani yako. Yaani mwanaume ambaye amekukuta mimi nimekukuza. Mimi kipindi bado tuko wadogo, mimi nimekuwa na wewe, nimeishi na wewe, lakini bila kosa, bila chochote kibaya nilichokufanyia, ukachukua majukumu kuja kuolewa. Yaani hata sielewi, yaani mimi mapungufu yangu ni yapi sasa? Au sina pesa? Sina mashamba? Huyu mwanaume ni wa kijijini na mimi ni wa kijijini. Huyu mwanaume anaenda shamba na mimi naenda shamba. Tena inawezekana kuna vitu mimi namzidi huyu mwanaume ambaye unaishi naye. Siko tayari kuona furaha yangu ikipotea. Siko tayari kuona amani ya moyo wangu ikitoweka. Sasa naomba unifikirie. Yaani ufikirie mara mbili huo uamuzi uliochukua. Ni uamuzi sahihi kweli?
Naomba nisikilize Moses. Tena nisikilize kwa makini sana. Mimi nilifanya vile, sikufanya kwa sababu yangu, hapana. Na kingine, najua unajua kabisa jinsi ninavyokupenda. Yaani nakupenda sana tu. Lakini ndio hivyo sasa, mimi nimeshaolewa, mimi ni mke wa mtu kwa sasa. Na tayari nimeshazaa na huyu mwanaume, nitafanyaje sasa?
Hapana.
Samahani kaka. Size.
Salama tu.
Kaka, nilikuwa napaulizia kwa mzee Mponyo. Hivi unaweza kuwa unapafahamu?
Ah. Kwa Mzee Mponyo unapita hivi. Sawa. Ukishaniosha hii njia. We dada. Vipi?
Umesema
Nimekwambia hivi kwa Mzee Mponyo unaniosha na hii barabara. Sawa? Mkono wa kulia nyumba ya kwanza ndipo kwa Mzee Mponyo.
Asante, asante kaka.
Sawa. Wewe ni mgeni eh?
Ndio.
Tambua kuwa mimi ndo mwanaume wako wa kwanza. Na mimi nimeishi na wewe. Na huyu mtoto unayemsema wewe ni mtoto wangu. Mimi ndio baba halisi wa huyo mtoto unayemsemea wewe. Na mimi siko tayari kuona damu yangu ikipotea. Siko tayari kuona damu yangu inaelewa na mwanaume ambaye asiyestahili kabisa, asiyejua uchungu wa mwana. Yaani hicho kitu siko tayari kubaliana nacho kabisa. Na wewe kusema kwamba ana mtoto, una mtoto naye, hiyo futa. Tambua kwamba mimi ndo baba halisi wa huyo mtoto unayemsema wewe. Na hapa nimekuja, nataka uchague machaguo haya mawili. Aidha kunipa damu yangu mimi niende nayo nikailee, kwa sababu mimi sijashindwa kumlea mwanangu. Na uwezo wa kumlea na kila kitu cha kumpa mwanangu. Siko tayari kuona mwanangu anazagaazagaa tu, mwanangu anateseka, afu mimi baba yake nipo. Au urudi nyumbani tumlee wote mwanetu.
Unasemaje Moses?
Yaani nasema hivi, rudi nyumbani tuishi kama familia.
Moses, hapana. Siwezi kumfanyia huyu mwanaume kitu kama hicho kinyama, siwezi.
Unasemaje? Kwa maanisha wewe nyama uliofanya Moses ndio anastahili kufanyiwa, sio mwanaume wako, si ndio hivyo?
Kwa hiyo Moses, umekuja kufanya vurugu nyumbani kwangu.
Sijaja kufanya vurugu, nimekuja kutafuta amani.
Sasa amani gani wewe unayotafuta hapo? Moses, hivi mume wangu akitoka huko alikoenda, akatukuta mimi na wewe tuna malumbano, nitamjibu kitu gani?
Mimi nimekuja kudai haki yangu. Huyo mume wako ndio ambaye amenichukulia haki yangu, ndio ameyataka yote. Asingekuwa mume wako, yasingetokea leo hii anatokea hapa.
Kaka, karibu sana nyumbani. Nafikiri nimekuita, kuna habari ambazo nataka tuzungumze. Nafikiri ndani siku ngapi nilikaa na chini na wewe nikazungumza, nikasema ila bado nitakuitisha nyumbani kwangu ili kusudi tuje tulizungumzie hili jambo.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa mimi maamuzi yangu ya kuweza kugombea yako pale pale, na kama nilivyokuambia awali, nimetia nia kabisa kwa moyo thabiti kuhakikisha nakuwa mwenyekiti wa kijiji hichi.
Ndiyo, kwa sababu hata huko nilikotoka huko kijijini huko wanakuongelea sana, lazima upite kwa kishindo,
Ndiyo. Sawa sawa kaka. Sawa hiyo kaka.
kwa sababu hata huko mitaani huko mimi ninasikia jina lako linatajwa sana,
Yusufu, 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 Yusufu.
Yusufu, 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 Yusufu. Ndio nimeona nije tufanye mazungumzo.
Sawa. Sina uhakika kaka yangu nikasimikwa kuwa mwenyekiti wa hichi kijiji, kwa sababu kaka yangu unafahamu nia yangu na mazumuni ambayo imenipelekea mimi kugombea katika kijiji chetu.
Gombea una mambo mengi.
Ndiyo.
Cha kwanza unapoteza pesa,
Sawa sawa.
cha pili unapoteza na muda.
Ni kweli kaka, hivyo vitu vyote mimi nilishavimaliza, na nafikiri hata juzi nilikwambia naanza kutafuta mteja wa eka zangu zile kama eka 45 au 50.
Nahitaji ni bora nisiuze. Hiyo yote ni kutafuta nguvu, kwa sababu najua siasa imebadilika, sio ile ya zamani kaka, ambao mliokuwepo nyie. Siasa leo imekuwa inahitaji lazima uwe nguvu ya pesa. Na ndio maana nataka nipambane na hakikishe ndani ya huu mwezi niwe nimeshauza ile eneo yangu kwa ajili ya kupambana katika hii siasa. Ninaamini kaka yangu ukinipa sapoti kwa moyo wako mkunjufu, na wewe kwa jinsi ulivyo katika hichi kijiji, ulivyo una sauti ya kuita watu na watu wakakaa, ukazungumza nao wakakuelewa, basi nina imani kaka, nafasi hii mimi itakuwa ni ya kwangu.
Mwenyekiti wa mifugo na kilimo.
Ndio. Na mwenyekiti huyu wa kilimo sawa.
Mimi niko nao karibu sana.
Na ndio maana kaka, mimi unaona sijafanya chochote kile. Yaani nimeanza kabisa na wewe kwa sababu mimi najua kaka yangu mvuto wako, upendo wako na jinsi gani unavyokubalika katika hichi kijiji.
Nitakuja nyumbani. Sijui siku gani utakuwepo wewe.
Mimi kuanzia leo hii naongea na wewe, chochote utakachokuwa unanipanga mdogo wangu, njoo kwa wakati na muda fulani, mimi niko radhi niahirishe safari za shamba. Kaka, mimi nina nia kugombea uwenyekiti.
Hao watu nitakaozungumza nao mimi na tukaja nyumbani, kama upo kabisa kabisa, tutamaliza mambo.
Sawa sawa, hamna shaka. Basi nafikiri kaka, kwa heri. Nafikiri nitakapokuwa na shida tena nitakuhitaji, tutazungumza kaka.
Sawa kaka.
Mimi nashukuru sana kwa kuja kunisikiliza.
Hamna wasi.
Kwa heri. Chau cha usiku.
Yaani kwa unamaanisha mimi sina thamani yote kwako, si ndio hivyo? Yaani mimi sifai katika maisha yako. Na ndio maana ulikuwa unanidanganya kwamba unanipenda, afu leo unakuja kuolewa kirahisi kabisa mimi nikuache. Niache haki yangu ipotee. Mimi kuhusu kunipenda haunipendi, hilo sitaki kulijua tena. Hapa ninachotaka kujua, tunaenda kuishi na wewe au unanipa mwanangu nikamlee? Mimi sitashindwa kumlea mwanangu.
Wewe una uhakika gani kama mtoto ni wa kwako?
Unasemaje? Naira, unasemaje? Au mimi sijakusikia vizuri? Eh? Masikio yangu sasa hivi hayasikii. Unasema kwamba mtoto sio wa nani? Unatambua fika mimi ndo mwanaume wako wa kwanza. Na mimi ndo na uhakika kabisa kwamba hii ni damu yangu. Isingekuwa damu yangu mimi singekufuatafuata. Mimi singekupiga makelele hapa kwako. Natambua umeolewa, lakini umeolewa na haki yangu. Una damu yangu mimi. Sasa sikia nikwambie, labda mimi ni sio Moses mjukuu wa Mzee Kipago. Nadhani unatambua fika kwamba familia ya Mzee Kipago ina heshima gani katika hichi kijiji? Inajulikana kiaje? Na sisi sio watu yani wa kupotolea vitu vyetu kirahisi rahisi. Yaani familia ya Mzee Kipago ni familia kubwa sana.
Moses. Moses.
Ina jina kubwa.
Moses, tafadhali naomba uondoke nyumbani kwangu. Mume wangu asije akaja akatukuta mimi na wewe hapa. Sina cha kumjibu tafadhali. Naomba nenda toka nyumbani kwangu.
Yaani sikia nikwambie, narudia mara mbili mara mbili. Mimi ni Moses mjukuu wa Mzee Kipago. Naondoa mguu, naondoka na kwenda. Lakini tambua nimekuachia machaguo haya mawili. Aidha wewe urudi nyumbani tumlee mwanetu, au unipe mwanangu nikamlee mimi. Naondoka.
Nenda Moses.
Mbona umekuja umepita kasi, umekasirika? Sielewi nini tatizo, nisitoshe umenikuta na mgeni pale tunazungumza. Na yule ni babako mkubwa unajua hilo, lakini unapita mwanangu spidi tu. Alafu isitoshe umeniaga uenda kuchota maji. Lakini nashangaa umerudi ndio sioni. Kuna nini mwanangu? Chau, sinaongea na wewe.
Mimi kuzalishwa kweli katika hichi kijiji.
Kuzalishwa na nani?
Yule si mjukuu sijui wa mzee nani sijui Lemba sijui.
Amefanya nini? Ndio.
Baba mimi kweli ananisimamisha kijiweni mbele anaona mimi nikatike.
Eh? Anakuambia ufanyeje? Wewe ndio ukatike?
Amesimamisha mimi.
Jamani, huu uvumilivu wa kugombea kwenye kitu utanishinda sasa. Kwa hali hii mtoto yeye anajikuta ni nani hapa katika hichi kijiji chetu?
Yaani bora uende.
Maana hanijui mimi ni nani.
Maana wenyewe wanajionaga sasa hapa kijijini wenyewe ndio wanaweza watu wote. Baba fanya lolote.
Sasa anasema hivi, Ngoja mimi nimfuate huyu kijana akanieleze vizuri sababu ya kukusababisha wewe mpaka umefika kwenye hali hiyo.
Nenda. Yaani baba mimi anizalilishe kweli mbele za watu, wanakaa wananicheka mimi kama kituko. Nenda.
Siwezi kukubali kwenye hili, lazima niende nimfuate yule kijana.
Tena mfanye.
Leo atanieleza vizuri.
Wewe nenda.
Siwezi kukubali familia yangu mimi itaniwe na nafikiri ananijua vizuri mimi ni nani katika hichi kijiji. Sababu siwezi kukubali hivi vitu vya namna hii katika familia yangu mimi nichezewe.
Nenda baba.
Hamna shida mwanangu. Mimi acha nimfuate alafu nikadili naye, alafu nadhani eleza sababu ni nini mpaka alikufanya mpaka anakusumbua sumbua mwanangu. Na kutuma mimi masaa mawili, yana kuchukua na kuweka huko katika kiume umekuwa steady show wa hichi kijiji. Ngoja mimi nimfuate atanieleza vizuri. Atanijua kama mimi ni nani. Mimi huwa stani wangu mimi Yusufu ndo maisha yangu jinsi ninavyoishi katika hichi kijiji.